Mwaka wa 2022 umeanza vyema kwenye klabu ya Simba leo ikijipatia ushindi wa mabao 2-1 ambapo ulikuwa ukiwakutanisha Simba Sports Club na Azam FC, matajiri wa Chamazi. Mchezo huo umemalizika kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Azam FC. Goli la kwanza la Simba limefungwa na Sadio Kanouté dakika ya 68 kipindi cha pili, na goli la pili limefungwa na Pape Ousmane Sakho dakika ya 72 katika kipindi cha pili. Na Azam FC wao waliweza kurudisha goli moja dakika ya 80, goli lililofungwa na Kola katika kipindi cha pili na kufanya mchezo huo kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao mawili na kujibukia na alama tatu katika mchezo huo wa kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wa mwaka huu wa 2022. Lakini ukiwa ni mchezo wa 10 kwa Simba na ukiwa ni mchezo wa 11 wa Azam FC katika mzunguko wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mwaka wa 2021 2022. Sasa baada ya matokeo hayo kutoka, msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo ni NBC Premier League umetoka, na nitakusomea timu ya kwanza hadi timu ya mwisho, yani inamaanisha nafasi ya kwanza hadi nafasi ya mwisho ikiwa michezo imeyocheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Yanga, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 29. Nafasi ya pili inashikwa na Simba, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 24. Nafasi ya tatu inashikwa na Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 17. Nafasi ya nne ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 17. Nafasi ya tano ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 16. Nafasi ya sita ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 16. Nafasi ya saba ni Azam FC, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 15. Nafasi ya nane ni Namungo FC, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 13. Nafasi ya tisa ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 10 ni Mbeya Kwanza, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 12 ni KMC, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 10. Nafasi ya 14 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 10. Nafasi ya 15 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 9. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara leo ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 9. Hapa katika raundi ya 11 bado timu mbili tu ambazo zimebakiza mchezo mmoja mmoja ili kufikia wenzao katika michezo 11. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club, wao wamebakiza mchezo mmoja ili kukamilisha michezo 11 wakiwa wamecheza michezo 10 tu. Na timu nyingine ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 10 na wakisalia mchezo mmoja ili kuwafikia wengine walipo katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa na michezo 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC ambayo imetoka leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Nini maoni yako juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, jinsi unavyoenda na michezo inavyochezwa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwambafive.